Kwa wale ambao hanifahamu, kwa jina naitwa Dr. Said Said, mkurugenzi wa kampuni ya Online Profits, kampuni ambayo inawasaidia wajasiriamali kama wewe kutumia mtandao wa internet kunasa wateja. Na for a very long time nimekuwa nikifanya hivyo. I've been personally, mimi nimetumia mtandao wa internet kutafuta wateja online. So I've been helping companies sasa hivi ku either kuwatengenezea mitovuti, marketing websites kuweza kunasa wateja, au mifumo ya mtandao kuweza kunasa wateja. Nimekuwa nikitoa courses tofauti tofauti, vile vile mentorship. I do offer some mentorship programs and so on and so forth. One of the things that I really like to do ni kushare value kwenu kama hivi mnavyoona, kuwasaidia watu kama nyinyi ku learn skills tofauti tofauti kuweza kukuza biashara yenu kwenye mtandao. Brother Masoud, karibu sana, karibu sana. Hebu wasalimie kwanza tujue kama tunakusikia vizuri.
Asante sana. Mimi naitwa Masoud Msolomi na ndiye ambaye niliandika ule mwongozo.
Okay, karibu sana Masoud. Labda ni kuintroduce Masoud is one of my students ambaye amefanya vitu ambavyo mimi binafsi nimefurahi na nikamwambia tuingie live tupate kushare story yako. Okay? Kwa hivyo please share na sisi Brother Masoud, kwanza story yako, how did you start entrepreneurship, umeanza lini and how was your journey mpaka ulipofikia hivi sasa?
Mimi ujasiriamali sina muda mrefu katika ujasiriamali, ila tangu nilivyojiunga na ujasiriamali wa mtandao, yani network marketing, nilikuwa nahangaika sana kupata wateja. Na mwanzo nimesema sina muda mrefu kwa maana kwamba labda zaidi ya, kama wewe zaidi ya miaka 10 na ila nina muda kidogo, nadhani si chini ya miaka 5 nikiwa nafanya hii. Yeah, lakini nilikuwa nikifanya katika kampuni moja wakati fulani hivi, nilikuwa nafanya katika kampuni hiyo, na kutokana na ugumu wa kupata wateja nikaona kwamba ile kampuni hainifai na ikabidi niachane nayo, na nikawa nimeachana na mambo ya network marketing. Na nilikuja kujoin tena katika network marketing mara ya pili, na hapo nakumbuka nilipata kidogo shida. Mama yangu alikuwa mgonjwa, kwa hiyo moja ya dawa ambazo zilimsaidia kumtibu zilikuwa kutoka kwenye hiyo kampuni. Kwa hiyo nikasema hebu ngoja nijiunge tena kwa mara ya pili. Sasa nilivyojiunga mara ya pili katika kampuni hiyo, hiyo ni nyingine tofauti na mwanzo, bado still nikawa napata challenge ya kupata wateja, na hasa hasa wateja wa zile bidhaa ambazo tulikuwa tunauza.
Ndio. Ah, okay.
Na kwa hivyo
Kabla hujashare solution, labda ulijaribu kutumia njia gani ambazo umeona hazikuletei wateja, au pengine na kuna watu sasa hivi wanatumia hizo njia, they are struggling kupata wateja?
sasa kama ambavyo walio wengi katika network marketing wanafanya, na mimi nilikuwa nafanya hivyo. Nilikuwa na kila group ambalo nikipata fursa ya kuingia katika hilo group lazima niache mapicha ya bidhaa nimeweka mle na namba yangu ya simu nimeweka mle, na vile vile katika magrupu ya Facebook nilikuwa nafanya hivyo, lakini matokeo hayakuwa mazuri kwa sababu kati ya magrupu 10 ambayo nilikuwa nafanya hivyo, nadhani magrupu 4 au 5 walikuwa wananiremove, nilikuwa ninatolewa kwenye magrupu hayo, na nikawa kwa kweli stressed sana kwa sababu nilikuwa nashindwa kupata wateja.
Okay. Ambayo naona it's a very common problem ambayo you are so desperate kupata wateja, unajaribu kurusha matangazo katika magroups tofauti tofauti ya WhatsApp, magroups ya Facebook, ukimpata mtu unajaribu kurusha, which is something common, hata mimi nilivyoanza nimefanya. So what changed? Kitu gani kimebadilika? So what happened?
Kwa kweli mabadiliko ni makubwa sana, sio madogo, ni makubwa, alafu kwa muda mfupi. Mimi baada ya kupata course ya Facebook Insta, kwa kweli ndio hapo mabadiliko yalipoanzia, kwa sababu nakumbuka nilisitisha kabisa kuendelea na zile bidhaa, badala yake nikajikita katika kujenga skills, kupata elimu zaidi kuhusiana na namna ambavyo naweza kupata wateja kupitia mtandao wa Facebook na Instagram.
Exactly.
Sasa nakumbuka wakati nikihangaika katika mitandao nikapata kuona ile video yako ambayo ulikuwa ukielezea namna ambavyo mliweza kufanikiwa kutengeneza hadi shilingi 945,000 kwa siku. Sasa baada ya kuona ile video ilikuwa ni usiku hivi.
Exactly.
Baada ya kuona ile video nikawa kwa kweli nakumbuka sikulala siku ile, nikawa nahangaika na sikuwa na pesa ya kuweza kumudu course, lakini sasa nikajua vitu vizuri lazima kidogo Upay ili upate kitu ambacho bora zaidi. Kwa hivyo nilijitahidi
Exactly.
nikatafuta, nikafanikiwa, nikapata na nilikutafuta. Kumbuka nilikutafuta nikatuma, ndio nilivyotuma. Sasa nakumbuka challenge moja nilikutana nayo siku ile katika website ile, ulisema umeandika mle ukishatuma pesa subiri baada ya masaa 24. Nikawa nimesubiri, baadaye ikapita masaa 24, nikasema sijekawa na mimi nimetapeliwa tena. Kwa sababu hamna kitu kigumu watu wanaogopa sasa hivi kama kutoa pesa katika mitandao.
Like, of course, of course, of course.
Yeah, kwa hiyo
Ilikuwaje ukawasiliana na mimi au ilikuwa
ile ilikuwa ya, nilipiga ile namba ya customer care, nadhani hukupokea wewe, kuna mtu mwingine alipokea akaniambia hakuna tatizo, nikawa nimepata hiyo course na nikaanza kuipitia.
eh? Ah,
Baada ya kuipitia nikawa nime kwa ndio
Ah, okay. Ah, kabla huja okay, labda kabla hujaja huko katika kuipitia hiyo course, kuna kitu uliona katika ile video ulioangalia iliyokufanya ununue ile course. What triggered you kununua hiyo course ya Facebook Insta? Ukaona wow, I need to get this course.
sana sana
Kwa sababu wapo wengine hapa ambao wameona ile video au wengine hawajaona ile video ambao pengine hawataona umuhimu wa kuchukua ile course. So what triggered you kuchukua ile course?
kikubwa ni ile formula ambayo ulikuwa umeisema pale kwamba kuna formula ambayo ukiweza kuitumia ile inasaidia kuweza kupata wateja, na ndio ambayo mlitumia mkaweza kupata hicho kiasi cha 900,000 kwa siku. Sasa mimi nikafikiria kwamba ikiwa kuna formula hiyo na inafanya kazi, kwa nini nisijaribu angalau? Nakumbuka wakati ule target yangu ilikuwa ni nipate angalau 300,000 kwa mwezi. Kwa hiyo nikasema kama imemwezesha mtu kuweza kupata 900,000 kwa siku, obvious, yani haiwezi kunishinda mimi kuweza kupata 300,000 kwa mwezi.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo formula ndio iliyonifanya niweze kununua hiyo course.
Exactly. Anyway, tutakuja kuzungumzia hiyo formula. So anyway, baadaye ukachukua, baada ya kuchukua course, then what happened?
Okay. Baada ya kuchukua course, kitu kilichofuata niliipitia ile course. Baada ya kuipitia ile course, nakumbuka kwa wakati ule sikuweza kuanza kuifanyia kazi moja kwa moja kwa sababu still bado kuna mambo nilikuwa ninakwama, lakini nikiwa nahudhuria zile live ambazo unazifanya kama hivi pamoja na podcast, nilikuwa nasikiliza zile podcast zako na pia hata zile challenges ambazo ulikuwa unazisolve katika magrupu ya Telegram na WhatsApp.
Ndio.
Kwa kweli yale yalinisaidia sana. Kwa hivyo baada ya hapo nikawa kwanza sikuwa na website. Hiyo changamoto niliipata, sikuwa na website, na katika ile course ulikuwa hujaongelea swala la WhatsApp. Hii WhatsApp ulikuja kutufundisha katika group kwamba sio lazima utumie website, unaweza kama huna website unaweza ukatumia platform nyingine kama Telegram au WhatsApp au whatever. Kwa hivyo sasa mimi kwa uwezo wangu kwa wakati ule nikaona group ya WhatsApp itakuwa ni bora zaidi. Niliunda group ambalo katika hilo group nikawa na run matangazo Facebook, then na watoa watu katika Facebook na waleta katika group. Kwa pia mwanzo iliniwia ugumu katika kutarget, kwa sababu kuna jambo muhimu zaidi katika kuweza kupata matokeo mazuri ni pamoja na kuwalenga wale wahusika wenyewe wa tatizo.
Aha, okay.
Nikawa najifunza kujua kwamba hawa watu ambao wana shida hii ni watu ambao watakuwa na interest gani katika Facebook. Kwa hiyo nikawa nimejitahidi sana, nikajitahidi sana kuweza kuwalenga wale wahusika.
Exactly. Aha, okay. Sasa labda ukishare na sisi, kwa sababu na mimi nimepitia yale makala ulioandika, kuna vitu ambavyo umevizingatia, the steps ulizoziandika step, ili kwa sababu wapo watu ambao wamechukua ile course na wengine ambao hawajachukua, wana run matangazo kutoka Facebook kuipeleka katika group, but still wana struggle.
Ndio.
Wengine wanapata watu wengi ndani ya group wanashindwa kuuza, wengine wanapata watu sio watu, wanaingia wanatoka. So can you share hizo steps muhimu za kuzingatia kuanzia mwanzo hadi mwisho ambayo wewe umefuata na ukaweza kupata mafanikio uliopata? In fact hayo mafanikio is umepata how umefanya mauzo kiasi gani kwanza, labda kabla hatujaja huko?
Mauzo nimefanya mauzo ya shilingi milioni 3. Yalikuwa ni milioni 3 kama na 200,000 hivi, ndio.
Ah, okay. Okay. Na ilikuwa kwa kipindi cha muda gani?
Ilikuwa ni kwa kipindi cha mwezi mmoja tu. Yaani Kipindi ambacho nilianza, yes, kipindi ambacho nilianza officially baada ya kuwa nimebuild skills.
Mwezi mmoja.
Maanake mwanzo baada ya kuchukua course nilikuwa napitia najaribu napitia najaribu, lakini nikawa nashindwa. Lakini baadaye baada ya kuwa nimepata skills zaidi, ndio hapo nilipo run tangazo moja tu nilirun, nikafanya targeting vizuri, na nakumbuka niliset lile tangazo lirun kwa muda wa mwezi mmoja tu, na likawa linafanya kazi vizuri sana. Na baada ya ule mwezi kuisha, nakumbuka nilikuwa natumia kama dola 4 kwa siku, ambayo kwa mwezi ilikuja kunigharimu kitu kama 300,000 na
Yeah, nitaka dola 300,000 kwa mwezi.
ya ndio ambayo nilikuja kulipa Facebook.
Ah, okay. Kwa hivyo umespend 300,000, umeingiza milioni 3.
Yes, exactly.
Okay, which is actually that's the same number I'm getting. Unapata mara 10 ya zile pesa unazospend. Na this is what I tell people, watu wanaogopa kuspend pesa, lakini most of the time kama umefanya kazi vizuri you get 10 times. That is the same figure mimi actually napata nikirun matangazo, which is actually very impressive. Kwa hivyo ile dola 4 unayospend na umeanza kufanya mauzo ya ngapi?
Mauzo nilianza kufanya wiki moja baadaye, kwa sababu mimi nilikuwa nashughulikia wale watu ambao wana uzito mkubwa na vitambi, na nakumbuka hiyo idea nilipata kutoka kwako. Kuna siku moja ulitoa mfano wa tangazo ambalo mimi nililiandika, na of course nililichukua kama lilivyo, nikaenda kulitumia, nikasema huyo Dr. Said ni mzoefu wa haya mambo, kwa hiyo let me use exactly kama alivyosema. Kwa hiyo nilichukua hivyo nikaenda kuliandika kama lilivyo, na hilo ndo liloniletea faida hiyo.
Okay, that's very interesting. Kwa sababu nimeitoa tu kama mfano, imenitoka tu mdomoni bila kukaa na kuplan, but actually it works. It works.
Ya kabisa, iliwork sana na mara nyingi, si mara moja ulikuwa unaisema, mara nyingi tu ulikuwa unaiongelea.
Okay. Na napenda kutolea mfano ile because it's a very simple and clear example, na watu wengi wanauza products za ku lose weight but they don't know how to promote nani products zao. Yeah, watu wangapi wamenunua yani products kutoka kwenu? Hizo milioni 3 ni sales za watu wangapi?
Sina idadi kamili ya watu, ila kwa sababu tulikuwa tunafanya, mtu mmoja alikuwa anaweza kununua hata zaidi ya mara moja kwa jinsi tulivyokuwa sisi tunafanya, kwa sababu tulikuwa tuna bidhaa za uzito, alafu pia tulitengeneza ebook, tulikuwa tumetengeneza kama mwongozo ambao pia tulikuwa tunawauzia kwa ajili ya kuweza kufuata ili kuweza kujizuia na kuongezeko la uzito baadaye.
Of course.
Kwa hivyo pia hiyo tulikuwa tunauza.
Naomba ushare na sisi zile steps muhimu, kwa sababu najua watu hapa wako curious. Okay, mimi nataka kuanza kufanya leo, what do I do? Nifuate step gani? And step 1, step 2, step 3, step 4 mpaka afikie kama ulipofikia wewe.
Jambo la kwanza ni kuelewa unafanya biashara gani. Kwa kweli kama hautaelewa unafanya biashara gani, maana yake ni kwamba utashindwa kupata mafanikio.
Exactly.
Kwa hivyo sisi tulielewa kwamba tupo kwenye network marketing, lakini network marketing sio biashara yetu. Biashara yetu ilikuwa ni kuwasaidia watu wenye uzito mkubwa na vitambi kuweza kuondoa vitambi vyao pamoja na kupunguza uzito ndani ya siku 30. Tulikuwa tumeweka ndani ya siku 30, lakini watu walikuwa wanapungua within one week, wengine walikuwa wanapungua baada ya wiki mbili hivyo. Hiyo ndo step ya kwanza.
Ah, okay.
Kwa hiyo biashara yako ni utatuzi wa tatizo ambalo unatatua kwa mteja wako mtarajiwa. Kwa hivyo hilo ndo jambo la kwanza. Step number 2 ambayo sisi tuliifuata ni kutambua soko, kuelewa soko na kuwaonesha wao bidhaa zetu basi, kwa sababu si kila mtu anaweza kuwa mteja wako. Ndio, na
Yeah, so hebu fafanua zaidi, maanake wengine hawaelewi kutambua soko ndo vipi. Unaweza ukafafanua hapo kidogo?
kutambua soko katika ule mwongozo nilitolea mfano kwamba mfano siku kuna mechi ya Yanga na Simba, maana yake ni kwamba mtu ambaye ana mfanyabiashara ambaye bidhaa zake ni zile jezi za timu kati ya hizo mbili, maanake kama huyo mfanyabiashara anauza jezi ya timu ya Yanga, obvious soko lake watakuwa ni wale wapenzi wa Yanga.
Exactly.
Hawawezi kuwa wapenzi wa Simba, hawawezi kununua hizo jezi zake. Kwa hiyo sisi tulielewa soko kwa maana kwamba tulijua wale watu ambao wenye uzito mkubwa na vitambi ndio wale ambao wanaweza kununua bidhaa zetu. Kwa hivyo hata katika kutangaza katika Facebook tuliwalenga hao tu, kwa sababu tulijua hao ndo wanaweza kununua kutoka kwetu.
Anyway, kuna kitu katika marketing ambayo kuna phrase wanatumia, Wanaita the dog whistle, firimbi ya mbwa.
Ndio.
Kuna firimbi fulani ukipuliza anayesikia ni mbwa tu, kwa sababu ina frequency kubwa sana, binadamu hasikii.
Ndio.
Na hiyo dog whistle advertising ambayo nimeona wewe unatumia, kuwa unamtaja kabisa kama wewe ni mtu fulani mwenye tatizo fulani. That is the dog whistle formula ambayo nimeona unatumia kuwa katika tangazo lako una address soko lako, si ndio?
Ndio kabisa, kabisa.
Kwa hivyo hata kama mtu ambaye hahusiki akiliona lile tangazo anajua hili tangazo sio langu, unakuwa ushamseparate yule.
Yeah, kabisa kabisa. Maana ile tulikuwa tumewalenga wafanyakazi wa maofisini tu na hatukuwalenga watu wengine.
Ah, okay. Ah, endelea, endelea.
Yeah, kitu kizuri kwamba walikuja wengine ambao si wafanyakazi wa maofisini ambao walikuja wakanunua pia.
Of course, and that happens kwa sababu siku zote naambia watu ukifanya tangazo bagua, na mtu aone kabisa unabagua, kwa mimi kama wewe ni mtu fulani mwenye tatizo, wengine basi wataona choyo, watataka kuja na they will spend money to you because umekuwa very clear market yako ni ipi. Okay, so that is point number 2.
Yeah.
Kwa hivyo point number 1 umesema kuelewa biashara yako ni nini. Point number 2 ni kuelewa soko lako ni nini. Kwa hivyo katika kutangaza ndani ya mind yako unajua soko lako ni nini. And then step number 3.
Step number 3 ilikuwa ni namna ya sisi kusimama kama sisi, yani namna ya sisi kujibrand. Katika ule mwongozo nimeandika, yes, katika ule mwongozo nimeandika waachie bahari nyekundu na tafuta ya kwako ya blue.
Exactly.
Na hiyo niliipata kutoka kwenye mfano mmoja uliwahi kutoa ambao unapatikana katika kitabu cha Blue Ocean Strategy.
Exactly. Blue.
Wakati ninafanya hiyo, kile kitabu nilikuwa sijawahi hata kukisoma, ila nilipata hiyo concept kutoka kwako. Nakumbuka ulitoa vizuri sana kwamba kulikuwa na wale papa ambao, kulikuwa na papa mmoja alikuwa akipita akakuta sehemu kuna samaki na akawa ametulia pale kwa ajili ya kuweza kula wale samaki. Baadaye akaja papa mwingine kujumuika naye, wakaendelea kula na mwingine akaja. Mwisho wa siku wale samaki wakaisha. Kwa hivyo wakaanza kutafunana wenyewe kwa wenyewe na kusababisha bahari ikawa nyekundu. Na wakati huo akatokea papa mwingine ambaye yeye alifika pale akaona hapa hapawezi kunifaa, akaenda kutafuta sehemu nyingine na akaweka himaya yake, akatulia, akawa anakula samaki bila kuwa na hofu yoyote. Kwa hivyo sisi tulichofanya, kwanza tuliangalia washindani wetu wanafanya nini, watu wengine katika network marketing ambao wanauza hizi bidhaa wanafanyaje ili wapate mafanikio kwenye biashara yao. Kwa hivyo wengi tuliona hawapati mafanikio kwa sababu wanahangaika kupata wateja, kwa sababu wanajibrand kwa majina ya makampuni waliojiunga. Kwa hivyo sisi tukasema hatutataja jina la kampuni ambayo tumejiunga, isipokuwa tutajibrand sisi kama sisi.
Exactly.
Kwa hivyo nakumbuka katika peji yangu nilitumia jina la Mr. Chlorophyll. Si rahisi mtu kuweza kujua kwamba huyu naye anafanya biashara ya network marketing. Tukajiweka mbali kabisa na washindani wetu. Kwa hivyo hiyo ndo hatua ya tatu ambayo tuliifuata.
Ah, okay. At the end of the day yule mnunuzi hajali unafanya nini, anachojali anataka kupunguza kitambi chake. So kutaja jina la kampuni au brand ya kampuni, it doesn't serve you, it doesn't help you.
Yes.
Yani in fact una create resistance kwenye soko kwa wateja wako. Yeah, so umezungumzia branding and positioning. Mmeweza kujibrand vizuri na kujiposition vizuri kwenye market na mmetafuta soko ambalo ni blue ocean. Mmecreate brand yenu, kwa hivyo hamna competition katika brand yenu. Brand yenu ni brand yenu and nobody can compete with you. Mshaingia katika blue ocean. Ehe, hatua inayofuata.
Hatua inayofuata ni hatua ambayo umekuwa ukisisitiza sana sana sana, na mara nyingi ulikuwa unakasirika, unawaambia watu wafute picha katika kurasa zao za Instagram au Facebook ambazo zinatangaza bidhaa wanazouza. Kwa hiyo sisi hatukutangaza kabisa zile bidhaa ambazo tunauza, isipokuwa tulitangaza utatuzi wa tatizo ambalo tunatatua kwa wateja wetu. Kwa hivyo hatukuposti picha yoyote ambayo inaonyesha kwamba tunauza bidhaa fulani kutoka kampuni fulani, hatukufanya hivyo. Kwa hiyo na hiyo ilitusaidia sana sana.
Sasa hapa kuna wasikilizaji, najua mtu atajiuliza kama hutangazi bidhaa utatengeneza hela vipi? Sasa watu wanakuwa confused. Sasa kama nisipotangaza bidhaa nitatengeneza hela vipi? So what is your answer to that question? Mtu akikuuliza hivyo.
Yaani ni rahisi sana sana sana, Ni rahisi sana kwa sababu ukiweka bidhaa, ukitangaza bidhaa katika ukurasa wa Facebook au Instagram, watu wanakuona kama wanavyowaona watu wengine, kwa sababu kwa soko la sasa hivi lilivyo katika bidhaa hizi za network marketing, wanaofanya hivi ni wengi mno, na watu wakiangalia tu zile picha huwa kwa haraka haraka wana ignore, wanazipotezea. Lakini mtu akiona kwamba umelenga tatizo lake na umepost labda picha ambayo inaonyesha somehow lile tatizo lake lilivyo, hiyo inamvutia zaidi na anakuona wewe tofauti, anakuona pengine wewe ni mtaalam zaidi na pengine wewe sio mtu wa network marketing.
Labda nikuulize swali ili iwe clear kwa wasikilizaji, kwa sababu nafikiria bado wengine haijawa clear. Kwa hivyo let's say mtu yuko katika kampuni ya network market, labda nitatumia mfano huo ambayo wana product inawasaidia watu kupunguza uzito.
Yeah.
Hiyo product inaitwa, tuseme, I know there's a product in one company, sijui anaita C9. C9 wanataka kuipromote hiyo, so and they know if wakiuza hiyo product they make money.
Ndio.
So how watafanyaje katika, how will they do it?
Sasa kama mtu anauza bidhaa ambazo zinasaidia kupunguza uzito, maana yake ni vizuri sana ukatangaza ule utatuzi wa hilo tatizo, kwa maana kwamba kama inapunguza uzito baada ya muda fulani, weka tangazo ambalo linaonyesha kwamba wewe unasaidia watu ambao wana matatizo au wana shida ya uzito mkubwa na vitambi kuweza kupunguza uzito huo pamoja na kuondoa vitambi hivyo ndani ya muda fulani. Kwa hivyo ukiweka hivyo, hata yule mtu anayeangalia anaona inamfanya apende, avutiwe na hicho kitu, tofauti na ukiweka picha, sababu hata kama ukaweka maneno mazuri, lakini ukaweka picha ambayo ya bidhaa unayoiuza, mtu wala hawezi kuhangaika kusoma yale maandishi.
Kwanza you are not gain, hupati trust yoyote, mtu hakuamini vile vile. That's another very important point.
Yes.
Kwa jambo la msingi ni kujenga uaminifu kabla ya kuuza. Watu wengi wana focus katika kuuza kabla ya kujenga uaminifu. Na ukimwambia mtu, sikiliza, wewe ni mnene, najua uko wapi, una matatizo gani, na ninaweza nikakusaidia na nitakusaidia bure. Tangazo unaliweka tangazo jinsi ya kupunguza kilo 5 ndani ya siku 5 bila ya kufanya mazoezi, bofya hapa kupata mafunzo bure. So that is what you do, au sio?
Yes. Yeah, exactly. Na hiyo ndio hatua inayofuata.
Exactly. Kwa hivyo ana click ana
Yeah, nilikuwa nasema na hiyo ndio hatua inayofuata kwamba tuna offer something for free. Manake neno bure lazima liwepo pale.
Oh yeah, exactly.
Yeah.
So why do you think it is very effective ku offer kitu bure?
Yeah.
Kwa nini, why should you waste your time kumpa mtu kitu cha bure au you waste your money? Kwa sababu kwa wengine unatoa sample pengine. Why should you do it?
Maana ya kumpa mtu kitu bure ni kwa sababu yule mtu kwanza hakujui na hakufahamu, hakuamini, kwa hivyo hakupendi.
Exactly. Nakuamini. Exactly.
Kwa hivyo mtu ambaye hakupendi, hakuamini, hakujui, hawezi kununua kutoka kwako. Unapotoa kitu cha bure, unapotoa ile elimu bure, unamsaidia, unajisaidia wewe mwenyewe na unamfanya yule mtu kwanza aweze kukufahamu.
Exactly.
Maana yake sisi wakati ile akaunti ya kwanza tuliyokuwa tumeanza nayo tuliandika Mr. Chlorophyll. Mr. Chlorophyll hakuna ambaye anamjua Mr. Chlorophyll, lakini kupitia kwenye lile group sasa, baada ya kuwa tunatoa elimu bure ambayo ilikuja ikawasaidia wale wahusika kuweza kutatua tatizo lao, sasa wakaanza kutupenda. Baadhi wakawa wanapungua uzito. Kuna watu walikuwa wanapungua kilo 1, kuna wengine walikuwa wanapungua kilo 3, na kuna mwingine alipungua kilo 5 ndani ya wiki moja. Kwa hivyo baada ya hapo, yes, baada ya hapo hawajanunua product.
Ah, okay. Na hapo kabla ya kununua product yako, sio?
Wiki nzima nilikuwa nawafundisha tu bila kutaja product yangu.
Exactly. Which labda nataka ni mention a very important point.
Ndio.
Una prove kwenye soko kuwa uko genuine katika kuwasaidia. And when you are able to do that, you will make a lot of money. And that is the key, kwa sababu watu wengi, you have to have this assumption.
Yes, exactly.
This is, hichi ndo kitu naambia watu. Inabidi ukitaka kuweka tangazo sehemu yoyote, inabidi uweke assumption kwa watu hawakujui, hawakupendi, hawakuamini, and no one is going to know you, trust you, to like you or trust you, na hakuna mtu atakuamini unless you will do something ku-earn ile trust, kupata ule uaminifu, which is exactly when ukioffer kitu bure na akatest akaona, du, nimepewa bure na imenisaidia huyu jamaa you can even Ukauza product, I'm telling you, mimi hivi vitu nimetest na sometimes bidhaa ukaiuza hata bei ya juu, mtu anakuwa tayari kukulipa kwa sababu umeprove kwake kuwa unaweza kumsaidia.
Yes, Dr. Saidi, na hicho ndo tulichofanya baada ya kuwa watu wameanza kupungua, wale wengine walikuwa wanapungua kilo 1 na wengine ambao walikuwa wanapungua kilo 3, kilo 5. Baadaye ikaonekana kwamba kuna wengine walikuwa wanataka kukata tamaa. Sasa tukawaambia tunayo njia rahisi zaidi ambayo inaweza kukusaidia bila kuweza kupata hizo shida ambazo unapata sasa hivi.
Ndio.
Tukawapa sasa sample bure. Kwa hivyo zile sample kazitoa.
Aha.
Nakumbuka mara ya kwanza ilinipa tabu sana, na nilisikia moja ya somo lako kwamba inatakiwa utoe free trial au utoe yani kama una product utoe product za bure. Kwa hivyo na mimi nilichofanya, nakumbuka nilinunua mimi mwenyewe kwa pesa yangu na nilitoa kwa wale watu ambao walikuwa karibu na mimi. Kwa hivyo nikawa ninawafikishia mpaka mlangoni, ninawapelekea mimi mwenyewe bure kabisa. Sasa hao ndio waliokuja kununua mwanzo kabisa, hao ndio waliokuja kununua na kuweza kupata matokeo mazuri, na baadaye wengine wakaanza kuambiana wenyewe kwa wenyewe, mauzo yakazidi kukua.
Ah, okay. And this is a very important key kwa sababu kwenye psychology kuna kitu anaita the law of reciprocity ambayo inasema ukimfanyia mtu favor na yeye atafeel kureturn ile favor. Kwa hivyo ukimrespect yule mtu akamwambia, sikiliza, I know you are struggling with this, najua unapata challenge na hichi kitu, hii hapa product bure, I don't know kama itakusaidia. This is what I used to do. Sina uhakika kama itakusaidia, just try it, ikikusaidia come and get this product from me. Kwa hivyo yeah, so hivyo ndio hivyo, you earn trust by doing that. It's a very powerful technique. Watu wengi wanaogopa, and the reason wanaogopa because they are not confident kuwa bidhaa ile itawasaidia wateja wao, and that is why watu wengi wanaogopa kutoa sample bure, in my opinion. Okay, au kama sisi tuna offer value bure, tunafundisha bure, then tunauza course. So inakuwa rahisi kuuza ile course kwa sababu usha prove kwenye soko kuwa ile product. Kama sasa hivi we are teaching for free, you are getting my point. So it's very very powerful.
Yeah.
Baada ya hapo
Baada ya hapo ndio hiyo ambayo tulikuwa tunawapa for free, tulikuwa tunawapa elimu ya bure na tuliwapa free trial, tuliwapa bidhaa zetu watumie bure. Kwa hivyo hiyo ikawa imeturahisishia. Kwa hiyo katika hatua ya tano ambayo tulifanya ni kuoffer value, kuwapa kitu cha bure ili watu watuamini sisi na watufahamu na pia watupende ili iwe rahisi kuweza kununua kutoka kwetu.
sasa what transition, because sometimes the challenge kwa watu wengine, transition kutoka free sasa ukauza, how do you communicate katika audience yako? Okay, ushawapa value sasa bure bure, then how do you sell?
Sasa namna ya kuuza ni kwamba ilikuwa rahisi kwa sababu tuli baada ya kutoa ile for free tukaja kuambia kwamba hiyo ambayo tumeitoa bure inaweza kwanza mwanzoni kabisa, kwa sababu ilikuwa ni masuala ya uzito, sisi tuliwapima, tuli calculate BMI kwa kila mtu, na kuna watu ambao walikuwa BMI ni kile kipimo ambacho kinaonyesha namna ambavyo mtu, yani uzito wa mtu ni mkubwa kiasi gani. Kwa hivyo baada ya kuwa watu wamepungua kilo 1, wale ambao wamepungua kilo 1, kilo 3, kilo 5, tulianza na wale tukawaambia sasa, ili uzidi kupungua zaidi, maanake uweze kupata ule uzito ambao unahitaji kwa muda mfupi, kwa haraka, kwa wepesi zaidi, tunayo hiyo bidhaa ambayo tumekupa uje utumie bure.
Kutokana na mwili wako.
Unatakiwa upate sasa, yani apate ile package nzima ambayo itamsaidia kuweza kufikia ule uzito ambao yeye anahitaji.
Hata mimi the way I transition katika nani, so you offer value, then unasema if you ushampa kitu cha bure, then if you want to gain more experience, we have a product ambayo itakusaidia in a massive scale, then if you are interested let me know. It's very simple, hakuna ile friction ya kuuza, hakuna kubembelezana, kwa sababu ushajenga trust kwa yule mteja wako. Nafikiria kuna na step nyingine baada ya hapo ulizungumzia katika kitabu chako, au ndo umemalizia hapo?
Hapana, step nyingine ni kujenga jukwaa, na sisi tulijenga Jukwaa ambalo lilikuwa ni group la WhatsApp. Kwa hivyo tuliwatoa watu katika Facebook na tukawaleta katika group ya WhatsApp, na huko ndo tulikokuwa tunawaelezea kuhusu utatuzi wa changamoto yao pamoja na kupresent bidhaa ambazo tulikuwa tunauza.
Ah,
Hatukuweka zile bidhaa katika Facebook.
Yani why usifanye kwenye Facebook moja kwa moja kwa WhatsApp?
Ya kupata. Tulifanya hivyo kwa ajili ya kwanza kujenga uaminifu, kwa sababu kuweka matangazo katika, yani kuendelea kuwafundisha katika Facebook, tuliona kwa sababu katika kozi ya Insta ulizungumzia kwamba si vizuri kuweza kutumia Facebook exactly katika zile page kuweza kutangaza, kwa sababu haitatupa matokeo mazuri, na pia kuepuka ile kurun matangazo mara kwa mara ingeweza kutukosti gharama zaidi. Kwa hivyo tuliona ni bora zaidi tutumie katika group la WhatsApp.
Katika Facebook ni kama mtu ukienda kuuza katika ofisi yake ni tofauti na yule mtu akaja kwako ukamuuzia katika ofisi yako.
Yes.
Akiwa katika ofisi yako wewe ndo you have power, you have wewe anakuwa katika frame yako. You're getting my point? So that's very very powerful. Kwa sababu yeye ameingia ndani ya jukwaa lako, yupo katika himaya yako, kwa hivyo wewe ndo una control ile discussion kuliko ukiwa katika Facebook unaweka tu nunua product hii sijui nini. Kwa wewe uko ndani ya dunia yao, ni kama umeingia ndani ya party kisha unajaribu kuuza bidhaa au huduma kwa wateja wako. So hilo moja. Jambo la pili ambayo umeimention hapa sasa hivi, the reason unataka kujenga jukwaa ili kila siku unataka jukwaa lako liwe kubwa kubwa kubwa, hata kama hurun matangazo, una communicate na kujenga uaminifu kwa jukwaa lako kila siku, you can practically sell every day. Hata kama ikatokezea problem, hu spend pesa katika matangazo, inawezekana kuna watu wengine watanunua baada ya mwezi mmoja.
Yes.
Mimi nina wateja wangu ambao wamekuja kununua baada ya miaka 3. Jukwaa nimejenga 3 years ago, wananunua mwaka huu. So that is the power ya kujenga jukwaa.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa unachokizungumza, kwa sababu hata mimi kuna mtu ambaye leo hii mchana ndio amekuja kununua zile product ambazo nilikuwa naziuza kipindi cha nyuma ambazo zilinipa faida ya hiyo milioni 3.
So yeah.
Kwa hivyo inasaidia sana.
Ah, okay. Very inasaidia sana. So even usiporun matangazo mwezi mzima, you can still make money. That is the power ya kujenga jukwaa.
Yeah.
So sasa maybe another question nataka nikuulize, kuna wanafunzi wengi ambao wamepitia course ya Facebook Insta, kuna wengine tumepata very great success stories, sijui kama live ya Pius wewe ulikuwepo?
Na nilikuwepo, nilihudhuria ile live.
Ah, ulikuwepo eh? Kwa sababu na yeye.
Yeah.
Ah, okay. Of course tunayo story ya mwingine sijamfanyia live bado, naye aliweza kugenerate dola 5,000 ndani ya miezi 3 ambayo ni milioni 11. It's crazy. Lakini still kuna wanafunzi wengine they are struggling. So una ushauri gani kwao? Why do you think wanafunzi wengine wana struggle hali ya kuwa wanafunzi wengine they succeed? What advice do you have for them?
Mi nafikiri kwanza, sababu ya kwanza ni kuto kufuata exactly kozi inavyoelekeza. Hilo ndo jambo la kwanza. Hilo kosa hata mimi niliwahi kulifanya mwanzoni. Wakati naanza nilikuwa nafundisha ile kabla ya ule mwezi ambao nilipata mafanikio, kipindi cha nyuma nilikuwa nafundisha, lakini baadaye baada ya kuona watu hawanunui, kwanza nilikuwa nafundisha kidogo alafu naanza kutangaza bidhaa. Kwa hivyo baada ya kuona watu hawanunui, nikawa naishia kutuma tu picha za zile bidhaa na namba ya simu, natuma picha kila siku, natuma picha na bidhaa, natuma picha. Sasa hiyo ni tofauti kabisa na yale maelekezo ambayo yapo katika Facebook Insta course. Kwa hivyo hasa baada ya kugundua hayo makosa na kuweza kukaa kwenye mstari, na hapo ndio nilipoanza kupata mauzo kirahisi. Kwa hiyo wale ambao wamepata hii kozi ya Facebook Insta na haiwaletei matokeo mazuri, jambo la kwanza wafuate exactly jinsi kozi ilivyofundisha kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Exactly.
Yeah. Kitu kingine cha kuzingatia ni pale ambapo uko sasa na watu wako ndani ya group la WhatsApp, don't rush, yani usikimbilie haraka haraka kuanza kutangaza zile bidhaa zako. Tumia muda mwingi sana kuwaelimisha watu. Jaribu kuwaonesha mbinu tofauti tofauti ambazo zinaweza kuwasaidia kutatua lile tatizo lao, na wape mifano ambayo iko hai, na waoneshe kabisa kadri ya uwezo wako utakavyoweza, na kisha Anza taratibu kidogo kidogo, ukiwa una introduce sasa zile bidhaa au huduma yako ambayo unaitoa. Usikimbilie tu haraka haraka kwenda kuanza kutangaza zile bidhaa zako, hautafanikiwa, hautaweza kuuza au utapata mauzo kidogo.
Exactly. That's a very, very important point. Na mimi kitu kimoja kikubwa naona wanafunzi wengi they are not patient. Hawana subra, wana haraka ya kuuza bidhaa. And you need to be patient. Na forget, and this is what I try to tell people. At the moment unafikiria bidhaa, you have already lost. Lakini the moment unapofikiria kutatua matatizo ya wateja wako, you will always win. Wewe ndani ya akili yako, mimi I don't care whether nauza siuzi, mimi nataka kuwasaidia wateja wangu waweze kusolve problem. If you have that mentality, I am telling you, utakuwa surprised the way unavyoweza kuuza.